Pepo linalonyonya ukoo wako usistawi, likuachie huru. Kila roho inayonyonya uchumi wako uachiwe huru kwa jina la Yesu aliye hai.
Shalom, shalom, shalom. Mungu amewajalia na kuwapa baraka, na Mungu wa mbinguni aliyetuwezesha tunamshukuru kwa yote na kwa mengi mengi ambayo amefanya tangu mwaka ulipokuwa umeanza mpaka kufikia msimu huu wa mwaka huu unapoelekea kuishia mwezi wa 12 huu tarehe kama hii ya leo. Nina sababu nyingi ya kumshukuru Mungu pamoja na wewe, Mungu aliyetuwezesha kwa neema yake ambayo imefanya tumeweza kufikia kukaribia kumaliza mwaka kwenda mwaka mwingine wa 2025 kumalizia mwaka wa 2024. Majina yangu naitwa Uswege Mwaigaga, nabii wa Bwana nayetumika katika huduma ya KK Ministry iliyoko Dar es Salaam nyuma ya uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere Kitunda. Ninao sababu kubwa sana ya kukujia kwa kukukumbusha kwamba ni mengi sana Mungu ametuvusha na kututendea, lakini mara nyingi Mungu anaangalia utukufu wa mwisho kuliko ule wa mwanzo. Anasema utukufu wake wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa mwanzo. Kwa hiyo Mungu alianza nasi katika utukufu ule wa mwanzo kabisa kwenye ule mwezi wa Januari mpaka kufika leo mwezi wa 12, basi upo utukufu unaokwenda kufunga mwaka huu kwenda mwaka mwingine. Tutakuwa na ibada kubwa sana ambayo ninakupa mwaliko wewe ambaye upo katika viunga vya Dar es Salaam kwa ujumla na mikoa iliyo jirani ya Dar es Salaam, yani inamaanisha ya Pwani na mikoa mingine ambayo iko pembezoni Tanga na mikoa mingine iko pembezoni pengine huku Rufiji, Lindi huko. Kwa hiyo ninawakaribisha na kubalika sana kwenye ibada ambayo itafanyika mahali hapa KK Ministry Kitunda Nyantira, karibu kabisa na uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere. Kwa hiyo tunawaalika kabisa kwamba tutakuwa na ibada kubwa sana ya mkesha na kushiriki meza ya Bwana. Na meza ya Bwana itakuwepo kuanzia masaa ya saa 2 jioni usiku ule mpaka saa 3 ya usiku, alafu kisha tutaenda katika mwendelezo wa mkesha wa kuelekea mwaka mpya. Kwa hiyo ninawakaribisha kwa kualika kwamba tutakuwa na ibada kubwa ya kumwezesha mwanadamu pia kutambua na kujua, maana iko mengi ambayo utakwenda kujifunza wakati wa siku hiyo ya kutambua umuhimu wa kushiriki meza ya Bwana na nguvu yake ambayo inaweza kusaidia kufika kuelekea katika mwaka mwingine, katika baraka nyingine ambazo zitakuwepo katika msimu huu. Na msimu huu utakuwa ni msimu mwingine tunakuelekea katika mwaka wa 2025. Kwa hapa itakuwa katika hali ya kawaida yoyote ile ambayo ulikwisha kuizoea zamani. Kwa hiyo ninapokuja na kualika kwa ajili ya sababu muhimu ambayo itakupa na wewe kuona umuhimu wa kufanya ibada hii ya mkesha wa mwaka mpya ambayo itaambatana na kushiriki meza ya Bwana, ambayo kihistoria utakuwa nayo mwenyewe kwamba kuna historia yako imebadilika katika msimu huu. Kwa nakualika kwamba ndugu mpendwa mtazamaji, wewe ambaye unaamini Mungu kwenye maisha yako na unaziamini nguvu za Mungu, unaziamini kazi za Mungu na unaliamini neno la Mungu, ndio wakati wako kabisa wa kuja kwenye ibada hii ambayo itakuwa ya muhimu, ambayo tutafanyia hapa hapa Nyantira, Dar es Salaam. Lakini wakati huu tunakuwa na msimu wa kutoka sasa, kabla haijafika hiyo tarehe itakuwa ni tarehe 30 nafikiri ya mkesha ya kuelekea huko kwenye huo msimu wa mwaka kwenda mwaka mwingine. Kwa hiyo kabla tujakwenda, tutakuwa na safari ya kwenda mikoani kwa ajili ya kwenye ibada zingine kwenye makanisa yetu, hususani kuanzia viunga vya Morogoro, mkoa wa Morogoro, Dodoma. Sehemu ya Dodoma ni chuo cha mipango, sehemu ya Morogoro ni sehemu moja kunaitwa kwa Makunganya, lakini tutafanyia sehemu ya center pale Morogoro pale Bima Morogoro, Kihonda Bima, ndipo hapo tutakuwepo hapo katika siku hiyo ya mkesha ambayo itaambatana, tutawajulisha katika hali ya kwamba tutakuwa na safari. Tukitoka hapo tutakuwa na safari ya kuelekea Mbeya. Mbeya tutakuwepo Mbeya sehemu moja inaitwa Mbarizi, sehemu karibu kabisa na shule ya sekondari ya Usongwe. Tutakuwepo pale, tupo jirani kabisa na kiwanja kile wanachezea mpira. Lakini kutoka hapo tutakuwa na sehemu ya Njombe. Njombe sehemu moja inaitwa Kibena, tutakwenda kufanya ibada hapo ya kushiriki meza ya Bwana na kuwainua katika kuendea msimu wa mwaka mwingine wa 2025. Lakini kutoka hapo tutaingia Iringa. Iringa tutakuwa nayo pale Iringa mjini, sehemu moja inaitwa Zizi. Tutakuwepo hapo kwa ajili ya ibada kwa watu wa Iringa Sehemu ya mjini pale na sehemu nyingine tutakuwa pale Izizi, sehemu moja inaitwa Zizi, tutakuwa hapo kwa ajili ya kufanya ibada hiyo. Lakini kutoka hapo tutaelekea Dodoma, tutapita njia ya kuelekea Dodoma kupitia Iringa. Kwa Iringa pale Dodoma tutafika kwenye sehemu moja ya chuo kinaitwa chuo cha mipango. Kwa hiyo tutakuwa maeneo ya area hiyo kufanya ibada hizo. Kwa watu wa Dodoma basi tunawakaribisha sana kwa ajili ya jambo kama hilo kubwa. Lakini baada ya hapo ndo tutakuja kugeuza kuelekea sehemu moja Tanga itwayo Lushoto, sehemu moja inaitwa Mlalo. Tutakuwa hapo pale kufanya ibada katika siku hiyo. Nafikiri wakati tutakavyo tutakwenda tutakuwa tunawajulisha tarehe na siku zao, kwa sababu tutakuwa na msimu wa wiki nzima katika kuzunguka kwenye kila makanisa ambako yapo makanisa yetu na matawi yetu, kwa ajili ya kuhakikisha kabisa kuwafikia watu wote ambao wako mikoani kufanya ibada hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika hiyo, na siku ya kesho nafikiri watatoa location baadhi ya viongozi kwamba tutakuwa sehemu gani katika hali ya watu mko kule. Kwa kesho pia mtarajie kwamba kutakuwa na maelekezo maalum ya namna ya kufika, maana kuna mtu mwingine anasema nitafikaje na namba ya simu labda kwa mtu mwingine. Kesho kutakuwa na namba ya simu ambayo itakuwa na maelekezo zaidi kwa ajili ya kule tunakokwenda. Kubwa zaidi ambayo inakualikia katika mkesha huu, umebeba muhimu sana wa maisha, umebeba msimu muhimu sana wa maisha, kwa sababu wanasema ukinywa kikombe ukala na ule mwili ile mkate, unakuwa umekinywea kikombe cha agano jipya, yaani umeshiriki damu ya Yesu na pamoja kuula mwili wake. Na maana katika hiyo kunakuwa na nguvu inayoweza kuleta badiliko la uzima kutoka mautini kuingia uzimani, lakini pia inaleta habari nyingine njema ya badiliko kwenye maisha yako katika hali ya kiuchumi na maendeleo ya maisha yako kwa jumla. Lakini meza ya Bwana pia ni nguvu ambayo itambua ya umuhimu mkubwa kwa ajili ya kushiriki meza ya Bwana, kwamba umuhimu ndio umebeba baraka zako kamilifu, kwa sababu ijulikane kwa watu wenye imani. Ukisoma kitabu kile cha Yohana sura ile ya 15 kusoma mstari kuanzia wa 3, anasema kwa maana ninyi bila mimi hamwezi neno lolote. Ina maana nguvu ambayo inakuwemo kwenye utukufu wa imani katika kumwamini Kristo kwa kushiriki meza ya Bwana, tunakuwa tumehuisha miili yetu na roho zetu, kwa kumaanisha kuangalia ushindi mwingine utakaotuvusha kuelekea mwaka mwingine. Kwa hiyo hili ukilizingatia lina manufaa kwa ajili ya mtu binafsi mwenyewe, kwa sababu bila ya hivyo huwezi ukasogea wala kusonga mbele kufikia hayo malengo yako ya kila mwaka. Maisha mengine tuko nayo kwa sababu ya kuwa na imani na kushiriki meza ya Bwana. Meza ya Bwana ndio imebeba ukamilifu wote wa maisha yetu, na hiyo ndio inamaanisha kwamba tunapoamini tunamwamini Kristo alikuja akasulubiwa akafa, alafu akafufuka. Kufufuka kwake ndio kunamaanisha ile nguvu iliyokuwa ndani ya Kristo ambayo ilikuwa ni roho ya Mungu ambayo ndiyo inayotembea na kutenda kazi katika damu. Kwa damu ya Yesu ina mambo mengi kwenye maisha yetu. Sehemu nyingine imeandikwa damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ile ya Abeli. Kwa hiyo kunena mema ina maana mema ni jumla ya mambo yote. Mema haimaanishi tu kwa ajili ya uzima au afya. Mema inajumlisha ukamilifu wa kila jambo ambalo unajua unahitaji kwenye maisha yako. Kwa hiyo una sehemu ya kufanya hicho kitu kwamba ni muhimu kwako bila kukosa, ili uyaone mema kwenye maisha yako. Kwa hiyo jambo lingine la kujiuliza katika kushiriki meza ya Bwana ni mgeuko, kwa sababu kama mwaka nao unageuka, na wewe kuna lazima uwe na mgeuko wa mabadiliko yako ya kesho yako. Kwa hiyo tunapokwenda kushiriki meza ya Bwana, ina maana tunageuka katika mgeuko mwingine wa maisha mengine mapya. Kwa hiyo ni jambo la kuzingatia katika hali ya kuamua kwako, kwa maana kuamua kwako ndio kumebeba baraka yako kamilifu. Na meza ya Bwana sio ya kawaida, utakapokuja utaona mwenyewe ni kitu ambacho ni halisi katika maisha kabisa ya mwanadamu. Atakaposhiriki basi kunakuwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida, inakwenda kuchochea vitu vya rohoni vya ndani ya mwili wako ili kuona utukufu mwingine katika mabadiliko haya. Na kwa kusema hivyo, nikutakie kila la heri kwamba Mungu atakujalia kufika kwako, na pia Mungu atakujalia kuelewa hili jambo nilolisema. Barikiwe sana, nikutakia kila la heri, lakini tutakuwepo na jambo mengine ya kuongelea kuhusu kesho, namna gani utaweza kuweza kufika au kitu kingine cha kusaidia namna ya kufanikiwa kwako. Lakini Mungu akubariki kwa ajili hayo, kwa kusikiliza na kutazama video hii. Amen.